All I'm asking, guys, protect my kids from this. Only my children. Only my children. This thing will break my son. This thing will break Robin. Robin is a teenager. Hakuna marafiki. Help me protect this boy, please. Tafadhali. I'm not proud of myself. I'm not. Kuna zile actions mtu akifanya, it feels like nilifanya ngono na umbwa na nikapatikana. That is how it feels like. And I feel like I want to be stoned. I want to be gotten rid of. That is how I feel. That is how I feel. It is not right, but it is okay. You guys, kwaherini.
Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We, uchungu wa mwanamke mwenzako ni furaha kwako. Nimeona kweli watu wengi wanashabikia kitendo alichokifanyiwa Nyako, lakini nataka tu turudi kwa binadamu. Kama we ni mzazi na uko na mtoto, hautawahi kusikia raha kwa hii. Nataka tusome comment guys. Jana nilikuwa kwa pitepite zangu huko mtaa wa pili, nikapatana na komenti za wanawake. Hapa kuna mwingine anasema pole haki, pia mimi nimeona mbaya kama mama. Huyu amemwonea imani. Kuna huyu sasa anasema enjoy what you serve others, it's your turn. What big kuliko matusi unayojishanga watu not knowing how you hate them and you don't care. Madam Zip, you are changa with peace. Mwingine hapa, na uko na kinembe refu kama ya rafiki yangu wewe. Mwanamke huyo. Tukishuka chini, mwingine anasema angekuwa mtu mwingine hatungepumua. Gwok, mtu akulie talenti yake. Fear women. Siku zote unaambiwa kwamba fear women. Kama unaelewa, fear women. Ogopa wanawake. Bado tunateremka kwa comment section taratibu. Nakwambia hii kitu imenipatia funzo. Mwingine anasema kumbe pia yeye ni mudinyi wa kanyunyu na kidole. Ha? Na venye alikuwa anataka kupea the president watu of single mothers ako the pressure akitusi watu wa Gulf. Kweli Mungu wetu ha? Hakuwa analala. Mwingine anasema si upate hiyo kitu utuletee haki hii, hata mimi naweza tembeza hadi Pluto juu juu huwa anasamia mwenye tuko Gulf sana. Muniambie kama kutakuwa na mchango ya video production, we really need it out here. Mtu ako ready mpaka kwenda kuchanga guys. Mtu ako ready eh? Muniambie kama kuna introduction. We need that video. Yawa. Kwani kunyonga ni hatia? Mwingine akamshukia hapo chini.
Sio hatia but kulingana na ile mdomo Nyako hurushia watu, she deserve it. Ni mwanamke huyo, Mwanamke anasema kulingana na ile mdomo yenye ako nayo, she deserve it. Free country na bado ananyonga. Yawa. Hebu mnitumie hiyo video ni watch. Sasa wewe hata kichwa ni mbaya. Na vile alikuwa anachekelea Cindy. Kwani kama nyinyi mnanyonga, mbona yeye asinyonge? Hakuna mtu anaweza tumia hiyo upuzi kwa njia ya kutafuta mchango na ako na mtoi teenager. Shut up bana, jiheshimu. A woman celebrating a fellow woman of her downfall. Nogwe ama very true. Yaani katika hii comment section hii ndo message yenye nimeipata guys, nikaona ina make sense. Hii ndo message yenye nimeona ina make sense kwa sababu ameongea kulingana na hiyo hali akatetea. Hiyo video mimi nilitizama mara mbili. Sijajua hata kwa nini watu wanang'ang'ania kwamba hiyo video iko wapi, hiyo video ni real, is real. Hiyo video iko. Mimi nilitumiwa hiyo video nikabaki what? Kwa sababu kile chenye nilikuwa nakiona si kile chenye nilikuwa nakitarajia. Na halafu watu wengi mnalalamika sana, mnasema mwenye alisambaza hii video ni Big Daddy. I'm not sure ni Big Daddy. Huyo Big Daddy alitumia tumutu, lakini kuna huyo mtu sasa ndio naye akaamua kwenda kuitembeza, kwa sababu Swaiba Nyako una maadui wengi sana. Unaona, huwa unasubiriwa tu kitu kidogo hivi basi. Saa hii unalia kwamba hii video wasione watoto wako, but ukumbuke watoto wako wako Facebook. Lichana hata na Facebook, hii video iko ule mtaa wa pili, sitoweza kutaja kwa sababu hairuhusiwi hapa, lakini hiyo video guys iko. Mimi nilitizama nyapu hivi, nilikuwa nimeshikilia chupa ya maziwa na kunywa, nilimwaga. Ilinishinda. Ilinishinda hiyo video vile venye iko. Lakini niwaambie, niwachanue kitu kimoja guys. Nataka niwachanue tu kitu kimoja. Unajua kwamba hii story inayoendelea Nyako inaweza ikamjengea nyumba. Once mtu amechukua video yako ya uchi ameweka mitandaoni na ukamshtaki, anakulipa, akununulie ploti na akujenge. Ukitaka. Yeye anakimbilia ho, hiyo video nitamumaliza nayo. Utamaliza where? Video imepatikana na watu over 200,000. Mimi hiyo video nilipata nikiwa hata bado niko safarini. We, lakini hiyo video kwa kweli si ya kuongelelea. Kama we ni mzazi, ni mtu mzima, una akili zako timamu, hauwezi hata ukaanza kusambaza. Watu wengi wanatamani hiyo video waipate waisambaze. Hiyo video mimi nilipata na nikaitizama mara mbili mara tatu, lakini kama mwanamke na kama mzazi, basi ikanishinda hata kushare wengine. Ikanishinda kwa sababu ukiangalia vile anavolia Robin wake asipatane na hiyo video. Ni kweli mtoto wako akaenda akaone pale mahali ulipomtoa. Kwanza kijana anakushusha heshima. Yule mtoto atanyamaza, bado atakudharau. Lakini na huyu naye Big Daddy, kwani si ako na 3 wanawake? Ako na wanawake. Ndio maana wanaume hawatosheki. Aliyesema kwamba wanaume hawatosheki, wanaume hawatosheki guys, wanaume hawatosheki. Hakuna siku wanaume watawahi kutosheka. Yaani mtu ako na wanawake wawili wazima, tena narudi ananyonga na mama mzee, kwa sababu Nyako si mtoto. Ni vile tu anapenda kujiita baby girl, but she's not baby girl. Ni mtu mwenye amekunywa maji mengi guys. Lakini kuna mwingine naye hapo kwa comment section ameshuka anasema kwamba wanachompendea Big Daddy ni mti mzito. Yaani Big Daddy ana mti wake wa kujiamini nao, Yaani mti kweli ndio unaomfanya kwamba anapendwa. Unanielewa? Ndio unaomfanya kwamba anapendwa, si kitu kingine. Kwa hivyo yeye once tu amekuonyesha wewe, sasa unakule imagination, unasema ule mtu ungelikuwa kwangu, ule mtu ungelikuwa kwangu. Kumbe yeye amejiseti mahali anakurekodi, anakwambia jifanye hivi, jitie kidole, inama hivi, penduka. Na kule kupenduka penduka kwenye alikuwa anapenduka penduka ilikuwa ni kwa shughuli gani? Maana hiyo video nakwambia, hiyo video mwanzo mwisho alianza vizuri na kukaa, baadaye akaenda akajigeuza hivi, akajigeuza hivi. Kwani hawa wanaume huwa wanawapatia maneno gani mpaka inafikia mahali mtu anakugeuza geuza na ni kwa kamera? Jenge ilikuwa kwenye kitanda, sange kubingirisha mpaka ukaona mbingu ndo dunia na dunia ndo mbingu. Wanawake, Tulie kwenye mahusiano yetu. Kwa sababu huu jamaa si yeye alisambaza, huyo rafiki yake aliyomtumia huyo rafiki ndo aliyoisambaza hiyo video. Sasa ikapatana na wale mahadui wake ndio ikatembezwa kutembezwa, yani ilipelekwa kupelekwa mpaka la haula la quwata. Video hizi video ziringi, hiyo video ni video kweli, lakini we unaambua kwamba kuna watu wana maumbile ingine fani. Mimi nilishindwa kukunywa hiyo maziwa jana, nilisikia tu kutapika kwa sababu we hizo vitu za white nako na imagine ako na vitu za white mob, vitu za white zinatoka. Kwani mi nilikuwa nadhani kwamba unapotiwa mjulusi ndio vitu za white zinatoka, kumbe hata we mwenyewe ukiwa unajifanyia unajitiatia hizo mavitu, vitu za white pia zinatoka. Basi alikuwa na kutu. Alikuwa na kutu. I beg you. Abegwe jamani, video. Nyako, Mungu akutetee na akupiganie. Mi si adui yako, mi ni adui yako, lakini nakupenda kukwambia tu kweli, hakuna lingine hapo. Kilio cha wale wagonjwa wote uliokuwa unawanyanyasa ndo haya. Kilio cha wale watu wote ulikuwa unawadhulumu ndo haya. Saa hii watu wanafurahikia hii downfall yako. Be careful. Na watu wengine pia nayo hii ikuwe funzo, ikuwe funzo. Huyu mwanaume msimwamini kwenda kumpanulia panulia hivi, hata kama ana mtu wa muhogo. Mkuwe makini wanawake.